Busy kwa sababu we customers guys, this is hizi vitu ni legit. Angalieni tu hiyo display imeweza. Guys, niliona beshte yangu na kiatu fulani, nikamuuliza kwenye alitoa, akanidirect kwa hii duka. So leo nimekaa kwa hii duka ndio tuone vitu zenye wako nazo, the type of shoes, if they are affordable. And by the way, that shoes was very nice, like iko poa kabisa. So the first thing nimefika hapa, it's along River Road, karibu na Luthuli Roundabout. It's just here opposite. It's not far. So hii display ndio the first thing imeni capture, iko very beautiful. So let's tuingie ndani tuone what they hold for us and if we shall find a pair of shoes for dad, okay? Tuingie ni come guys. Na ni kama wako busy kwa sababu we customers guys, this is hizi vitu ni legit. Angalieni tu hiyo display imeweza, affordable shoes. The display is very nice. To worry ni usiku, it's around 7, so if it's not that clear kabisa, mu understand hakuna that kibright solar, okay guys? Ni kama wako busy, it's just a busy shop, customers wamejaa huku. Let's tukaribia pale mbele ndio tupewe direction kwa counter. Okay, ndio tumepata one seller. Acha ajiintroduce and to know the some prices of their shoes. Sasa unaitwa?
Poa. Jamsa.
Okay. Kuna kiatu niliona na beshte yangu, nikamuuliza kwa amebuy. Then hapa ndipo alini direct. So nimekaa juu like for real it was just beautiful. It was just amazing. Wow. So nimekuja ndio tujue the prices and tuone kama ni affordable. Tuanze na side gani? Then kuna display kali.
Thank you.
Tuanze na hii side za official ama?
Any
Kirugame.
Kuna official shoe. Kunalingana na kiatu quality. Na kwenye imetoka. Kuna China, kuna Italy, kuna Ethiopia.
We, za majuu ndizo zile mingi kuliko locals.
Yeah.
Okay, tuanze na the hizi official. Hizi which age, as in age gani inaweza vaa hizi viatu?
Kama hii ya bei kali, hii hailingani na age. Inalingana na afford. Mwenye, yani mtu anaweza afford. Hii kiatu unaweza vaa na kila age inaweza vaa hii. According kama uta afford.
Huwa inafikisha ngapi?
Ni 4500.
500. So any age can wear. So from, okay, for example, kama chali yangu anaweza vaa kiatu kama hii.
Yeah. Kama ana
Naweza msurprise kama hii ashangae, rada Debbie.
Kama ata afford iko sawa.
Okay. Aha. Na marabas?
Rubbers, kuna type tatu. Kuna Vans, Vans ndio hii. Hii ndio Vans. Kuna ingine inaitagwa Leopard. Ziko hapo. Na kuna hii ni ya Converse.
Eh, zimeweza. Sasa kati ya hizo the three types ni quality gani iko the best or pia inalingana na prices?
Yeah, kunalingana na prices. Then hii inalingana na age. Juu hii ndio inaweza valiwa na mtu mzee, kijana. Hii ni ya vijana. Vijana tena hii ni oversize.
So mpaka mademu wanaweza vaa hii.
Hii tutapima
Pia wakorino like naweza vaa na hii mafili refu hivi na kiatu kama hii.
Yeah, unaweza vaa. Mbona usivae? Iko sawa.
Okay. Ni type gani ingine ya kiatu mko nayo?
Tuko na boots, loafers, boots ni hizi.
Ziko side gani?
Sasa hii ni 45, kuna hii ya 6000, kuna hii ya 4800,
Pia kuna cheaper.
Kuna hii 48, hizo sweats. Ya hivyo.
For real mko very cheap, as in mko affordable.
Yeah. Tena bei ni ya kuongea.
Si fixed.
Yeah, si fixed. Tunaweza ongea.
Okay, then nikuulize juu ya mkulima mdogo, mtu anaweza lipanga pole pole?
Yeah. Mtu anaweza lipa pole pole na hapo hakunanga haraka. Unaweza lipa 500, unaweza lipa 200, hata 100 tunachukua.
Okay, then
Bora ukimaliza umebaki yako.
Oh, that was my next point. Okay.
Then kuna sports.
Hizi nazo zinafikisha?
Hii kunalingana na mfuko yako. Kuna hii ya 8K.
8K.
Yeah.
Kiatu ya men 8K.
Cut.
Why? Aha.
Kuna hii 4500, 45, 38.
Na hizi?
Kama hii inaitwa Samba.
Aha.
Hii unaweza fanyiwa na 28. Na hii inajulikana watu sana, hii inaitwa Charcoal. Hii ni 45.
Okay. I see.
Timber Sport.
Sasa hiyo Timber Sport inafikisha?
4500.
Na si it's okay. Why? Guys, mkiona men huku hivyo nje wameng'ara na kiatu mpya, hebu respect that man. Nasikia kuna kiatu ya 8K msee, na kunanga kiatu ya madem 8K, the most expensive maybe 5 ama 45. Na hiyo ndio the most expensive, maybe heel ya madem. Hey, man, nimewago. Nikuulize kama nataka kusurprise mzae wangu, he's around not that old, not that young, ako just hapo katikati, medium age. Naweza msurprise na kama gani?
Kunalingana na dressing code yake. Kama unataka
Yeye ni mtu wa makaki na corduroy.
kaki na corduroy na ni mzai, unaweza, by the way, hii unaweza vaa, hizi unaweza vaa casual na official.
Aha.
Sasa kama hii ni unaweza vaa casual sana. Kiatu kama hii inaingia na official sasa. Sasa unaona unaweza msurprise na hii juu itaingia na casual sana.
Eh.
Yeah, this is casual.
Na hii inafikisha?
Hii ni 4500. Ni Italian shoe. Inaitwa Franco Banet. Design in Italy. Yeah. Tena kunalingana na size yake. Surprise na size.
Size nayo najua kidogo. Aha. Na kwa young gent kama ako 20 to 26 hapo. Naweza surprise na kama gani?
Sasa nao hapo unajua kuna mtu ako 20 na anavaa kiatu size ya babake. Sasa kunalingana tena na size na dressing code yake. Eh, juu hawezi kuwa anavaa jeans umpelekee kiatu kama hiyo, hatafurahi. Sasa kunalingana na dressing code yake.
Ni kiatu gani iko more suitable na jeans, like hizi jeans latest latest?
Sports.
Kama gani for example?
Sports kama hii. Sports kama hizi, kama hii nimevaa, unaona nimevaa jeans na ni sport.
Aha. Inaingiana vizuri sana. Ako very smart by the way. Okay, thank you.
Hizi ziko sawa na kama
Hizi inafikisha? Hiyo ya green.
hii ni 3800. 3800.
Wow, that's nice.
Yeah, kuna hadi za wedding ceremony occasion hata hiyo ziko. Kama mko na wedding hivi, tunafanyaga hiyo kazi, tunawa dress. Offers hizo kitu kaa hiyo.
I see. That's nice. Aya, thank you guys. If as in kama unataka pa hivi kiatu, hebu tupe direction tunaweza wapata wapi specific.
Ukifika Nairobi, tuko along River Road, Luthuli Junction.
Huh? Okay. Na mnafanyanga delivery, as in let's say mtu aorder then awatumie pesa, mnaweza mdeliveria kwenye yako?
Yeah, countrywide.
Okay.
Within Nairobi tuna deliver free.
Aha. Na kama ni out?
Lakini kama uko out hapo unajilipia.
Okay.
Anaweza reach out aje viatu zenyu, like, hope unaniget.
Watu kama hawa si tunapatana tu kwa simu.
Sasa unaweza peana namba or
Unaweza namba yangu.
Unaweza pata viatu.
Namba yangu ni 07 94 45 50 85.
Guys, umesikia?
Facebook ni Jam and Son. Jam and Son. Kuna kakapo.
Instagram,
Instagram.